Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Nyumbani ni nyumbani, sasa amerejea nyumbani. Kabla hatujaweza kumtazama moja kwa moja aliyerejea nyumbani mchezaji wa kimataifa, lakini je, ni nani ambaye anampisha nafasi, yaani mchezaji wa kimataifa? Utakwenda kufahamu hapa. Hebu tukumbushane.
Mipango TK Master Tuisila Kisinda anatoka kwa spidi. Wao mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty in favor kwa Young Africans. TK Master kwa mara ya kwanza anahusika kwenye moment kubwa ama tukio kubwa katika dabi ya Kariakoo, anasababisha mkwaju wa penalty. Joash Onyango Cheng anashangaa, yuko chini, nafasi ya dhahabu hii. Tazama James Samuel.
Alienda kwa spidi, Joash Onyango akasema usinitanie, akaweka konga lile, akajikuta amemfanyia madhambi. Hii spidi ni Usain Bolt ama ni nani?
Amerejea ndani ya klabu ya Yanga Mkongoman Tuisila Kisinda. Ni rasmi, klabu ya Yanga imethibitisha kumrejesha winga wao wa zamani Tuisila Kisinda aliyekuwa akiichezea klabu ya RS Berkane ya huko nchini Morocco. Tuisila Kisinda ambaye alichezea klabu ya Yanga kwa msimu mmoja kabla ya kujiunga na klabu ya RS Berkane ambayo pia ameichezea kwa msimu mmoja na sasa amerejea ndani ya klabu hiyo. Wakati huo pia usajili huo unawafanya kwa upande wa klabu ya Yanga kusajili wachezaji sita wa kigeni ndani ya msimu huu, yaani Jos Lomalisa kutoka huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia Gael Bigirimana kutoka nchini Burundi, Stephane Aziz Ki kutoka nchini Burkina Faso, Bernard Morrison kutoka nchini Ghana, Lazarus Kambole kutoka nchini Zambia pamoja na Tuisila Kisinda. Kwa sasa taarifa zilizopo ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba huenda wakaachana na Lazarus Kambole au Jesus Morocco. Taarifa rasmi itatolewa kwamba ni mchezaji gani wa kigeni ambaye anampisha Tuisila Kisinda. Mambo yapo namna hiyo, huenda wengi pia walimisi, huenda wengi walikuwa wanamfikiria, lakini sasa amerejea ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wako, unadhani usajili huu kwa upande wa klabu ya Yanga utakwenda kulipa au ni usajili ambao ni wa kawaida? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.